Uweze kuambia watu jina yako, ujitambulishe na wewe ni nani, unasoma wapi, basi at least watu waweze kujua majina yako, alafu utakuwa ni mwenye kupewa through ya kuendelea. Haya, karibu sana.
Ndugu zetu wa Kristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu wetu wa kiimani wa amani na iwe kwenu nawe nanyi pia. Kwa majina naitwa David Mathenge, mimi ni Mkristo na niko hapa mbele ya watumishi kuweza kusimamisha mada na Muhammad na Yesu, nani mkuu wa ulimwengu. Vitabu bila shaka vinaongea kwa kidani, na kwa hivyo nikiomba mtumishi wangu wale wanasoma uanze kunisomea maandiko.
Naam. Naam. Kabisa.
Sasa na kitabu cha Yohana 3:16.
Kitabu cha Yohana 3. Yohana 3:16.
Asante. Yeah.
Inasema hivi.
Uh-huh.
Kitabu ni cha Yohana 3:16.
Mhm.
Inasema hivi.
Eh. Uh-huh.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu. Uh-huh. Uh-huh. Eh. Bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Mtume huyu ni Yesu ambaye alitumwa na Mungu katika ulimwengu. Kwa hivyo bila shaka hapa Kenya ni ulimwengu, ukienda Amerika ni ulimwengu, ukienda India ni ulimwengu. Kwa hivyo Biblia imeahidi ya kwamba atakapokuja huyo mwana aliyetolewa na Mungu, bila shaka ni mtume wa ulimwengu. Haya, huyu mtume kulingana na kitabu cha Yohana, Matthew 28 verse 19, verse 18.
Mathayo
28 verse 18 to 20.
28:18.
18 hadi 20 mwalimu.
Inasema Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Hapa na wapi mbinguni na duniani?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Na kisha bila shaka mtume aliyekuja na nabii ni Yesu, ambaye baada ya kuhubiri Injili kwa kipindi kile aliweza kuwateua wale mitume 12, na bila shaka akawapa mamlaka ya kwenda kuhubiri Injili wakianzisha Israeli kisha waende ulimwenguni kote. Hebu tusikie upande wa pili. Huyu nabii Yesu ametabiriwa katika kitabu cha Qur'an 3:45
Kitabu cha Qur'ani 3:45.
45.
Qur'ani 3:45. Inasema hivi. Qur'ani 3:45.
45. Mkono wa paka Bwana.
Inasema hivi 3:45. Inasema. Kanifike hapo.
Mwalimu usipoteza masaa, ataisha saa hii bila
Inasema hivi 3:45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Mariam.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia,
Atakaye mwenye hekima katika dunia sio Israeli mwalimu.
mwenye heshima katika dunia na akhera.
Katika dunia na wapi? Na hela. Wakija hapa tuambie nabii aliyetuma Muhammad ako na heshima kwa hela. Mambo haya pia alikuwa ametabiriwa kabla hajakuja. Mika 5:3 mpaka 4.
Mika 5:3, kitabu ni cha Mika.
Nabii Mika kabla hajakuja alitabiriwa atafanya nini mwalimu?
Mika 5:3. Safi. Mika 5:3. Aha, nitafute kitabu chenyewe.
Harakisha usipoteze masaa bwana.
Mika 5:3. Inasema hivi. Mika 5:3 inasema, kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati, kwa sababu hiyo atatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu.
Aha. Aha.
Ndipo hao mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Aha. Aha. Endelea. Bwana asifiwe, twende kazi. Aha.
Maana sasa Atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Atakuwa mkuu mpaka mwisho wa dunia. Na kija mwalimu akija hapo atasema ni Israeli, lakini maandiko ndio haya yanatuonyesha. Hebu tuende katika Luka 1:33 pia ituambie ya kwamba itathibitisha ama atakuwa Waisraeli ama wa mwisho wa dunia yote.
Kitabu cha Luka, Luka
33.
1:33 inasema ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Aha. Aha. Aha.
Inaendelea inasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Eh. Eh. Aha.
Maana sijui sina mume.
Eh.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Eh. Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa itaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Eh. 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 Aha. Mwalimu, mada hii inatuonyesha malaika akaleta ujumbe kwa sababu ya huyu mtoto atazaliwa, bali nabii atakuwa nabii wa ulimwengu. Alipozaliwa, tunataka tuone ama jambo hilo lithibitishika. Mathayo 2:1 na 2.
Kitabu cha
Kama kweli hakuwa mtume wa ulimwengu, mbona wageni wakatoka mashariki? Na ukienda huko mashariki utakuta huko ni akina nani wako? Mwalimu uko pale?
Mathayo 2
Mara 2:1 na 2, alafu ule mstari wa 10 inasemaje?
inasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Eh. Ehe. Ehe.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Herode aliposikia naye akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wote na wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi?
Ehe. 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 Eh. Eh.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndiyo iliandikwa na nabii.
Eh. Eh. Mhm. Ehe. Timia ilimo hilo liliweza kutimika katika mstari wa 10. Wakafanya nini walipofika?
Mstari wa 10. Mstari wa 10.
Soma.
Inasema hivi, mstari ni wa 10.
Ehe.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia wakamsujudia.
Ehe. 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 Ehe.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Ehe. Ehe. Eh. Wakamshukuru basi. Hapa mada inatuonyesha kwamba mtoto alizaliwa hakuwa mtoto wa kawaida. Kwa hivyo ndipo wale wa mamajusi walienda wakamsujudi kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme na picha mfalme wa dunia.
Kabisa.
Sasa nataka uende katika Mathayo 15:29 ambapo hapa kunatoka picha ya kwamba Yesu aliweza kumuita mwanamke akamwambia, soma mwalimu.
Mathayo
29.
15:29. Inasema hivi, Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko.
Aha. Eh. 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 Aha.
Wakamwendea makutano mengi, wakamletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake.
Eh. Aha. Eh. Mm. Eh. Hiyo ni Mathayo 15:29 yake.
Ndiyo, Mathayo 15:29.
Eh. Eh.
Inasema hivi, hata ule mkutano wakastaajabu walipomuona
Eh. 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 Eh.
mabubu, wakasema, vilema wanakula, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda, na vipofu wanaona.
Eh. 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 Aha. Eh. Eh.
Wakamtukuza Mungu wa Israeli.
Haleluya! Alipokuja akaenda akihubiri, akiponya Injili na kuwaokoa watu, basi ni mtume wa ulimwengu. Mwalimu, pia nataka unisomee, sijui kama utaweza hii.
Naam.
Hebu nisomee Korani 7:176,
Qurani 7. Qurani 7:176.
maelezo yake hapo chini, kama utaweza itakuwa ni vizuri.
Inasema wanavyoni wanajua watakufa mwendo wa dini wakawa chini ya wenye satua hapa duniani,
Eh. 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 Aha. Aha.
wanawaramba kwa kuwanyenyekea, wakayaacha dini kwa ajili ya dunia.
Eh. Aha. Mm.
Ni kama mbwa wakali.
Aha. Sasa hapa nataka kufafanua lile jambo ambalo Yesu alipomwambia yule mwanamke ya kwamba ati ya kwamba hakuja kwa sababu ya watu wengine, lakini ni katika wana wa Israeli. Lakini Yesu akawathibitisha ya kwamba aliyemwamini Yesu yeye mwenyewe Sio mbwa. Basi hapa tunaona ya kwamba Yesu alikuja na waliomwamini wote wakawa wataokolewa kwa sababu ya hiyo neema. Soma Yohana 7:17-20.
Yohana ngapi?
17:20.
Yohana 17:20. Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Aha.
Yohana 17:20 inasema, wala si hao tu ninaoombea, lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Aha. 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 Sasa tunaona ya kwamba alipokuja atakayemwamini yeye na kumtumikia yeye basi atapata uzima. Mwalimu, sasa nataka tuingie sehemu ya mwisho mwisho. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 11:29.
Kitabu cha Mathayo, Mathayo 11:20 na ngapi?
11:29. Aha. Na 8 na 26 na 9.
28. Inasema hivi, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
Aha. Aha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Aha. Aha. Haleluya. Yesu atakayemwamini Yesu lakini sio nabii, nafikiri atapata ahela.
Amen.
Mwalimu anatoa ushuhuda Yesu mwenyewe.
Naam.
Sasa akitoa ushuhuda yeye alitumwa wapi? Yohana 17:18 hapo tu.
Yohana 17:18.
Ehe.
Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 17:18.
Ehe. Ya. Aha.
Inasema hivi 17:18.
18.
Inasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo na watuma hawa ulimwenguni.
Basi Kenya, Afrika iko wapi? Afrika ni dunia, Amerika ni dunia na sehemu zile zingine. Kwa hivyo alitumwa ulimwenguni. Yohana 8:12 mwalimu.
Haya, malizia hiyo ya mwisho.
Asante. Asante.
Yohana 8:12. Yohana 8:12 inasema hivi. Inasema Yohana 8, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima
Yeye ni nuru ya nini?
ya ulimwengu.
Kwa hivyo bila shaka tunaomba tumwamini Yesu awe mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Haya, nafikiri mchungaji ameweza kumaliza dakika zake vizuri, na mimi pia taingia na mimi niweze kueleza, nipitie pale amepitia, ili tuweze kuangalia. Kwanza msomaji, naomba unipe Korani ya 39:41.
39:41. 39:41 Suratu Zumar inasema, sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote ili kubainisha haki.
Inasemaje? Naam,
Basi anayeongoka anaongoka kwa manufaa ya nafsi yake. Na
kwa mujibu wa Korani aya katika sura ya 39 aya yake ni 41, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, anamwambia wewe Muhammad, hatukukutuma duniani ila tumekuleta duniani kwa watu wote. Katika hiyo hiyo mfururu wa Korani, naomba unisomee Korani 7:157 alafu twende 58.
7:157 ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, Ambao wanamfuata mtume.
Nasemaje? Ndio, twende taratibu. Tulia kwanza. Ngoja nibadilishe mic kidogo. Naomba mic hiyo ingine. Naomba mic hiyo ingine. Hapo Mwenyezi Mungu anasema ambao wanamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Hapa kuna mafunzo fulani kwanza. Wanamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Hakuna nabii katika dunia hii tangu Adamu alipoumbwa mpaka siku itasimama siku ya Kiyama, wanadamu waende wakahukumiwe. Hakuna nabii ameshaienda shule akasomeshwa na binadamu mwenzake, hamna. Manabii wote wamefundishwa na Mungu. Na ukiona nabii, mtu anasema ni nabii na anaenda shule anasomeshwa ABCD, huo sio nabii, huo ni feki. Kwa sababu manabii wote wamefundishwa na Mungu. Hakuna nabii alienda shule akasomeshwa na binadamu hata mmoja. Lakini ukiona nabii anaenda shule kama sisi, anasomeshwa ABCD, anamalizia, huyo sio nabii. Ndio naona hapa tunaambiwa huyu mtume alikuwa hajui kusoma wala Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na manabii wote wakija hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika, ila walikuwa wanafundishwa na malaika. Je, huyu Muhammad alifundishwa na malaika? 53:2 Qur'an.
53:2. 53:2 nasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Nasemaje? Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Eh. Yaani Muhammad haongei kitu tu, anatoa kitu kwa kichwa chake, anarupuka tu.
asemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Anasemaje?
Hayakuwa haya
Hapo haya Muhammad anasema
anayasema ila ni wahi,
hiyo ni maneno wahi, revelation.
ufunuo uliofunuliwa kwake. Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Ehe. Amefundishwa na malaika mwenye nguvu sana. Nani huyo?
mwenye uweza, na yeye huyu Jibrili.
Ehe. Yaani huyo Jibrili, Wakristo wanamuita Gabrieli. Huyo ndio alikuwa anafundisha manabii wote kuanzia kwa Adam mpaka kufikia kwa Muhammad, mtume wa mwisho duniani. Huyu mtume tunaambiwa kwanza alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Enda 58.
158. Sema ee Nabii Muhammad,
Anaambia sema we Nabii Muhammad, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi
Angalia address hapo. Address Mwenyezi Mungu anasema watu jumla. Enyi watu, hakika mimi
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
wapi? Yaani kwa hivyo watu wote wa Afrika, wazungu, wa Asia, wa Brazil, mtume wao anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nabii wa mwisho. Ndio naona tangu wakuje katika mwaka wa 571 wakati alizaliwa katika pale katika mji wa Maka, ambaye baba yake anaitwa Abdallah na mama yake anaitwa Amina binti Wahab. Yeye tangu akuje 1550 years ago hakujai tokea nabii mwingine katika dunia. Ili ujue Qurani ni haki ya kwamba Mwenyezi Mungu anamwasema yeye ndio mtume na mwisho wa mitume. Qurani 33:40
33:40.
Inasemaje?
33:40 Qur'ani.
Inasema nini?
33:40 nasema Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu,
Inasemaje? Muhammad Yaani sisi Waislamu hatuiti Muhammad ni baba yetu.
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Yaani Qurani inaweka wazi, nasema Muhammad sio baba ya yenu, yaani si baba yoyote katika wanaume wenyu. Ehe.
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mwisho, the last of the prophets katika hii dunia.
na mwisho wa mitume.
Kwa hivyo manabii walikuwa na mambo ya kimajabu ajabu. Kwa hivyo tunapomzungumzia Muhammad, watu wengi nafikiri hawamjui, lakini nataka leo wamjue Muhammad ni nani. Sababu Muhammad wakati alipokuja, alikuja hakuwa Muislamu wa kwanza, kwa sababu watu wanasemaga ati Muhammad ndio alikuwa Muislamu wa kwanza.
Mtume Muhammad alikuwa Muislamu wa kwanza. Muislamu wa kwanza alikuwa ni Adam. Tangu wakati ya Adam Adam alikuwa Muislamu, Hawa alikuwa Muislamu na wafuasi wake walikuwa Muislamu. 10:19 kitabu cha Qur'an.
10:19 Qur'ani.
Nasemaje?
10:19. 19 inasema, wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa, katika zama za Nabii Adam,
Inasemaje? Watu hawakuwa huko nyuma kabisa, katika zama za Nabii Adamu, ila kundi moja.
ila kundi moja, Wote wanafuata dini ya haki,
Wote walikuwa wanafuata dini ya haki.
Kisha wakahitilafiana.
Dini ya haki hiyo ni gani? 3:16 Qur'an.
3:19. 3:19 Qur'ani inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nasemaje? Kwa hivyo tunaambiwa tangu wakati wa mwanzo watu walikuwa wanafuata dini moja ya haki. Kwa hivyo Muhammad alipokuja alikuja kukamilisha Uislamu, akaumalizia pale. Sasa tunaangalia tu, tunaendelea 21 kumi 108.
21 21
108 107.
108 Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Wapi? Hapa inawekwa kabisa kwa walimwengu wote. Sasa twende kwa Nabii Isa. Nabii Isa ni wetu, tunasemaga ni Muislamu mwenzetu, ama Yesu tunasemaga ni Muislamu mwenzetu. Na yeye pia, hebu tuangalie katumwa wapi? Katumwa Kenya, katumwa Afrika, Asia, wapi? Tunaangalia. Somaji, uko tayari? Uko sawa? Haya, naomba nitolee 19:27 kitabu cha Mathayo.
19
Ile aya mchungaji ametoa ni nyingi, sitapitia huko. Wacha tu nipitie moja mbili tu.
19
19:27 Mathayo.
27.
27 Mathayo.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Akamwambiaje? Kweli? Hawa ni wanafunzi wanamuuliza mwalimu Yesu. Wanamuuliza, sasa sisi tumefanya mambo yote, tumekuacha, tukafuata hii, tukakufuata wewe. Utatupatia nini ama tutapata nini kutoka kwako? Kwa sababu lazima ukifuata mtu, lazima kufuata na mtu, lazima upate faida kwake.
Yesu
Akawaambiaje?
Akawaambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio. Ndio. Mtafanyaje? Ngapi? Mkifanyaje? Ya nani? Kumbe siku ya mwisho, siku ambayo hukumu inasimama, atakaa na wanafunzi akihukumu kabila 10 na ngapi?
12.
Mimi niko, wewe uko, wazungu wamo, watu wa kutoka Asia wako, Wachinese wako, Japanese wako.
Hawako,
Oh. Kumbe na hukumu kabila 10 na ngapi?
12.
Siku gani hiyo?
Siku ya mwisho.
Siku ya mwisho. Aya 15:21 Mathayo
15:21 24.
24.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli.
Ila I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel. Huo ni Bwana Yesu katika utume wake wa hapa ulimwenguni, na bado siku ya mwisho narudi, na hiyo tutaeleza baadaye. Kwa hivyo nafikiri mwalimu 5-5. Haya, mchungaji, naomba ukuje uchukue dakika zako 5 uweze kufahamisha watu wasikie maneno yako. Nafikiri maneno yako ni matamu, kwa hivyo wafahamishe waweze kufahamu maneno.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji akuwe pale, maana mahali mwiba umeingilia lazima utolewe hapo. Mwalimu mwenye alikuwa hapa, Mwalimu Kariuki, amesema manabii hawasomi, manabii wanafunzwa na Roho Mtakatifu. Lakini tuulize Biblia, je, Biblia Yesu anajua kusoma? Luka 4:17.
Kitabu ni Luka 4:17.
Safi.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema, Luka 4, wacha nifike hapo mwalimu, 17 inasema akapewa sina,
Inasema nini? Akapewa chuo cha nabii Isaya.
inasema akapewa chuo cha nabii Isaya,
Huyu ni Yesu anapewa chuo cha nabii Isaya.
Akakifungua chuo,
Akakifungua chuo.
akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana juu yangu,
Nini? Yesu anatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, na akasoma.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa wa kufunguliwa kwao,
Ndiyo, amenituma kuwatuma wafungwa kufunguliwa kwao.
na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru wasioteswa.
Ndiyo, simamia hapo. Yesu anajua kusoma, alisoma chuo cha nabii nani? Chukua Qur'ani 21:107, tuangalie huyu mtume wao. Changamka, mkono wa paka.
Qur'an ngapi?
Qur'ani 21:107. Qur'ani 21:107.
Inasema nasi hatukukutuma,
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta.
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Unasikia? Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu. Inasema ulimwengu ama walimwengu?
Walimwengu wote.
Inasema walimwengu. Yesu alitumwa kwa ulimwengu, sio kwa walimwengu. Hiyo ndio shida. 3:33 ya Qur'ani
3:33 mwalimu
inasema nini?
inasema hivi.
Ndio
Wacha nifike pale mwalimu. 3:37 inasema,
3:33 Qur'ani
3:33 inasema, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu
inasema nini? Ndio alimchagua Adam na Nuhu,
na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran
kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani.
babake Musa, na Imran mwingine aliye baba yake Mariamu,
Ndio, na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu.
juu ya walimwengu wote
Unasikia, juu ya walimwengu.
wote.
Haya, sasa hiyo ni walimwengu, sio ulimwengu. Tuulize Yesu, wewe Yesu ulitumwa ulimwenguni ama kwa walimwengu? Maana kuna walimwengu wa zama za Nuhu, kuna walimwengu wa zama za Enoch, kuna walimwengu wa zama za Adam. Sasa Muhammad alitumwa kwa walimwengu, sio kwa ulimwengu. Yohana 4:39 mpaka 41. Changamka.
Yohana 4:37
Yohana 4:39 41
inasema hivi, na katika mji ule wa Samaria
inasema namna gani? Na katika mji ule wa Samaria.
wengi walimwamini kwa sababu ya neno ya yule mwanamke
Sasa watu waliamini Yesu kwa neno ya yule mwanamke aliyeshuhudia ya kwamba
aliyeshuhudia kwamba niambia mambo yote niliyotenda.
ndiyo
Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
wale wa Samaria walipomwendea, ndiyo. Sasa yule mwanamke Msamaria akakaa huko siku mbili.
Inasema watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Watu wengi wakaamini kwa sababu ya neno ya yule mwanamke Msamaria. Endelea.
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Ndiyo. Sasa tunaamini wala sio kwa sababu ya maneno yako tu,
maana sisi tumesikia wenyewe,
maana sisi tumesikia wenyewe.
tena twajua
Rudia tena,
ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
rudia tena,
Tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
rudia tena.
Tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye
Hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
wa ulimwengu.
Sasa tuulize, Mtume Muhammad alitumwa wapi? Qur'ani 42:7
42:7 Qur'ani inasema hivi.
inasema nini?
42:7 Qur'ani inasema hivi, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili awaonye watu wa Maka na walio katika
Ndiyo, inasema nini? Na namna hivi unaona, tumekufunulia Qur'ani kwa namna ya Kiarabu ili waone watu wa Maka.
nchi zilizo pembeni mwake.
Sasa pembezoni mwa Maka ni wapi? Hiyo ndio tunataka kujua. Kwanza mtume katumwa Maka na pembezoni mwake. Pembezoni mwake ni wapi? Qur'ani 9:101.
Qur'ani 9:101 inasema, acha nifike pale mwalimu, 900 na ngapi?
Ndiyo. Fika hapo 9:101 Qur'ani.
Inasema hivi,
Naam.
na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu katika vitongoji vya karibu yenu hapo Madina
Unasikia, na katika vitongoji vyenyu wako wenye wanakaa huko Madina.
kuna wanafiki.
Kwa hivyo mtume katumwa wapi? Maka na Madina.
Sasa hao wako huku Kenya, mtume sio wao hata kidogo, alitumwa Maka na Madina. Huo ndio utume wa Mtume Muhammad. Lakini Yesu anatuambia nini? Yohana wa kwanza 5. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana 2:1-3.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2 ngapi?
Ndiyo. 2 anzia 1.
Inasema, watoto wangu wadogo,
Hebu sikieni wa Kristo, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwokozi kwa Baba yetu Yesu Kristo
Tunaye Mwokozi wa Baba yetu Yesu Kristo mwenye haki,
mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala sio kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote, za ulimwengu wote, za ulimwengu wote,
bali kwa dhambi za dini, bali kwa dhambi za dini. Kwa hivyo mtume katumwa wapi? Maka na Madina. Yesu ulimwengu mzima.
ulimwengu wote. Bwana asifiwe.
Mbarikiwe.
Amen.
Asante sana mchungaji. Ila ile aya umesoma, narudia hiyo kwanza aya kwa sababu umesoma nusu kakatakata. Aya 42:7 Korani, soma.
42:7,
Soma hiyo aya vizuri taratibu.
42:7 Qur'ani
Inasemaje Korani?
42:7 inasema, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima mzima,
Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Endelea. Ehe. Kumbe ni ulimwengu nini? Na yeye amesoma nini?
Maka peke yake, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu
Haya, maliza. Kwani Maka iko katikati ya nini? Kwa hivyo Maka imezungukwa na ulimwengu, na Muhammad tunaambiwa alikuja Maka kwa sababu Maka imezungukwa na ulimwengu.
na ulimwengu mzima mzima,
Kwa hivyo yeye amesimama katikati ya nini?
ulimwengu.
Na ya ulimwengu wapi? Duniani. Yeye imekufa hivyo. Imekufa namna hiyo. Akasema Muhammad ametumwa Maka na Madina. Katika wanafunzi wa Bwana Yesu na wanafunzi wa Nabii Muhammad, aliyepatikana na wanafunzi kutoka nchi zingine alikuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kulikuwa na wanafunzi kutoka hapa katika nchi ya Habash, Ethiopia. Hapa kulikuwa na watu kutoka Ethiopia walikuwa katika wanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia Bwana Yesu, wanafunzi wake 12 ni Waisraeli peke yao, hakuna kutoka nje. Na ndio naona nasema, na ndio nasoma, nikasoma aya pale, kama mchungaji ungenielewa vizuri vile nimesema, nimetoa aya ikasema Yesu siku ya mwisho atakuwa akihukumu kabila 12 za nyumba ya Israeli. Nikatoa 19:27 kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo kama ungejua hapo ungenifahamu. Lakini sasa kwa sababu naona bado, hebu tuende kule mbele kidogo, tuangalie kule mbele kidogo. 21:9 kitabu cha Ufunuo, soma.
21:9 Ufunuo.
Ndio.
Ufunuo wa Yohana 21:9.
Unajua mchungaji nampeleka naenda tu pole pole tu.
Akaja mmoja wa wale malaika saba,
Siendi ile mbio.
akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Na. Ehe.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake uliokuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yapsi safi kama bilauri.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. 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 Twende.
Ulikuwa na ukuta mkubwa.
Ule mji ni Yerusalemu, yaani siku ya mwisho tunaambiwa kutakuwa na mji ule ambao unaitwa Yerusalemu mpya. Sasa huu mji Yerusalemu mpya, mimi nipo ama siko? Mchungaji yuko ama hayuko?
Hebu tuangalie, tumalizie.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, wenye milango 12, 12, na katika ile milango malaika 12,
Ehe. Ndio. Wenye milango ngapi? Ehe. Ehe. Katika kila mlango siku ya mwisho katika mji Yerusalemu mpya kuna watu wakali sana pale. Tena wale wamesimama katika kila mlango, hawa ni malaika 12. Kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Benyamini, kabila ya Yusufu, kabila ya nani, majina 12. Ehe.
na majina yanaandikwa ambayo ni majina ya kabila 12, 12 za Waisraeli, 12 za Waisraeli.
Ehe. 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 Kabila 10 na ngapi ya nani? Ilikuwa ni siku gani?
Siku ya mwisho
Teremka hapo 9 hapo, hapo ndio wanakimbiaga sana. Teremka hapo chini 9.
kabila 12 za Waisraeli.
Ehe.
Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu.
Ehe. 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 Unaona? Hizo ni ngapi? Kwa hivyo east, west, south, north. Milango ngapi? Tatu ngapi ngapi? Tatu tatu.
Tatu tatu, 12.
Inakuja 10 na ngapi? Mimi niko. Mchungaji yumo?
Hayuko.
Oh. Kwanza ngapi msomaji wangu? Imeshaisha. Sasa nafikiri tumemaliza kipindi cha kwanza. Tumeweza kumaliza mambo ya dakika 10 10. Sasa ni wakati wa maswali. Hapo tunaingia sasa upande ya maswali. Sasa tunaingia upande ya maswali. Sijui nani anauliza swali la kwanza.
Wamejaa. Wapatie hivyo wamejaa.
Nyinyi wote mko pamoja? Hawa mko pamoja pamoja wote? Hawa wote ni wengi. Ni na ule hapo mwisho? Huyu. No, huyu mwingine. Na ule hapo mwisho? Wewe uko mwisho. Haya. Haya, okay, sawa. Huyo mimi najua walikuwa pamoja. Haya, mpatie mchungaji basi maiki aulize swali.
Swali ni pale.
Unakaa pale, mimi nakaa hapa.
Mimi nataka kwanza nisome kitabu cha Isaia 8 na mstari wa 20, maana kuna sifa za manabii. Kuna sifa za manabii. Mwalimu umefika?
Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Asante. Nimeulizwa hii sifa nikitaka kufafanua ya kwamba sifa kama hii tunapata katika kitabu cha Qur'ani 80 mstari wa kwanza.
Sijaelewa kwanza, umesemaje katika hiyo umesoma?
Nataka kuuliza swali kuhusu sifa za nabii.
Okay, sawa.
Mimi nikiuliza hili swali, tumesikia sifa za manabii, moja ni sheria na nini na ushuhuda. Tabia za nabii ni gani? Sasa swali langu itapitia hapo.
Korani 81.
Alikunja mtume paji na akageuza uso, kwa sababu alimjia kipofu. Na nini kilichokujulisha ya kuwa huyo sahaba pofu hahitaji mawaidha mapya? Labda yeye atatakasika kwa kusikia mawaidha mapya.
Swali langu kulingana na hilo andiko, sifa za nabii ni kufanya vizuri, si ndio? Lakini kulingana na hilo andiko ukisoma ni ya kwamba Nabii Muhammad ni kama alimkasirisha kipofu. Basi
Alifanyaje?
alimkasirisha kipofu.
Alikuja paji la uso, yani ni vile unamwangalia mtu hivi, alafu yeye hivyo.
Na sasa nabii anastahili kukasirika.
Unakuja uso kidogo. Nabii astahili kukasirika. Haya, hebu niulize hapa, mpe huyo. Nafikiri tunaenda sambamba, sio? Tunaenda sambamba? Haya, 1:19-23 Mathayo. Nafikiri hapo kama utaona hiyo, nafikiri tutaelewana.
19 19:23, 19:23.
23 Mathayo. Ehe. Huyo amekuja paji la uso, eh?
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri, kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. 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 Ndio.
Nawaambia tena.
Aha.
Ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Wanafunzi waliposikia wakashangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Aha. Ndiyo. Aha. Twende.
Yesu akawakazia macho.
Mpe maiki. Yesu amefanyaje?
Kawaangalia.
Akafanyaje? Rudi andiko vile imesoma.
Angalia.
Amewakazia nini?
Yesu akawakazia macho.
Eh? Mpe. Nini maana ya ukazia macho?
Utuangalie kwa uangalifu.
Ah, uangalifu gani? Ni ukazia macho hivi. Ni ukalia, umeniambia kitu ni ukazia macho.
Sawa sawa. Lakini sio kukunja uso.
Oh, sio ukunja uso.
Sasa, sio.
Kwa hivyo ule alikuja uso, huyo amewakazia watu macho. Kwa hivyo hiyo inaishia hapo. Ule alikuja uso na huyo akakazia hawa wengine macho. Kwa hivyo hiyo inaishia hapo. Haya, twende kwa sifa nyingine. Haya, leta swali lingine. Leta ingine swali.
Swali langu Mwalimu Kariuki, umesoma Qur'ani 7:157 ikasema mtume hajui kusoma wala kuandika.
Ndio. Well, mtume alikuwa hajui.
Ndiyo.
Si ati hajui.
Sasa mtume kama huyu ndiye tunafaa kufuata?
Nakuuliza hivi, maiki ni yako.
Naam. Ndiyo.
Kuna mtume alienda shule? Hebu niambie nabii moja alienda shule akakuta mwalimu akaanza kufundishwa soma hii, haya ni Kiebrania, alikuwa anafundishwa Kiebrania namna hii, ama haya ni Mwarabu, alikuwa anafundishwa Kiarabu namna hii. Kuna mtume alienda shule?
Ya kwanza, Yesu alikuwa hata akiwa mdogo hivi aliingia kwa hekalu, wakaanza kujibizana na wazee na wakuu wa makuhani katika hekalu, na ako mdogo miaka 12. Sasa huyu nabii ukimpea gazeti tatizo, hajui kusoma. Sasa mtume kama huyu ndio mnataka kufuata?
Ampe ni kujibu 53 aya pili.
53 aya 2.
Asa yake ndiyo hiyo.
Qur'ani 53 aya yake ni ya pili, kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Hayakuwa haya anayosema ila ni wahyi, ufunuo uliofunuliwa kwake. Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibrili akalingania sawa sawa.
Na aha. Aha. Mpe maiki. Qur'an inatuambia Muhammad amefundishwa na nani?
Jibril
Ambaye ni nani?
ni malaika.
Sasa umeridhika?
Na mbona asijue kusoma? Maana malaika hawezi kufunza mtoto kujua kusoma.
Kwani baada ya kufundishwa si anasoma? Si anasoma. Wewe ukienda shule ukifundishwa, unajua kusoma? Mimi na wewe tulienda school, tukaanza kufundishwa 1, tunaambiwa tuandike 1, tukaenda mpaka 10, tukatoka 10, tukaambiwa tuandike mpaka 20, tunaambiwa tufike 50, tukaenda mpaka 100. Ndio tukajua kusoma. Tukaanza kufundishwa A B C D. Huwezi kujua kusoma kama hujafanya nini?
Jasoma.
Hujafundishwa. Huwezi kusoma kabla hujafundishwa. Kwa hiyo Muhammad alifundishwa na akajua kusoma.
Sasa kuna swali lingine.
Haya, swali lingine.
Qurani 2:79. Nisomee hapo.
Haya, 2:79.
2:79
Alafu Mwalimu Salim mjitayarishe kwa maswali.
2:79 Qur'ani.
Ndio.
Basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Wakasema aha. Aha.
97 97. Sema, anayemfanyia ushinde Jibrili kwa ndiye aliyemleta utume Nabii Muhammad asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kafanya kwa kupenda kwake. Qur'ani inayosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake na ni uongozi na habari njema kwa wanaoamini.
Ndio hiyo, nafikiri sio hiyo. Anataka. Unataka gani?
Kuna ile inasema aliyemletea utume Jibrili ni
Gani?
sijui hiyo Angalia.
Tia kwa mwingine kabla angalie.
Haya, patia mwingine basi aulizake swali kitamwangalie.
Huyu wa huku chini.
Kuna mwingine anauliza swali?
Huyu wa chini.
Nani mwingine anauliza swali?
Haya, niko na swali.
Haya, uliza swali.
Naomba kusomea Yohana.
Na pia mtuulize maswali ya Kiislamu, mjue Uislamu ni nini, Uislamu uko aje.
Haya,
Sasa nyinyi tukija hapa mnatuuliza tu maswali ya kweli ya kanisani.
hii swali ni la Kiislamu.
Ah, uliza maswali ya Kiislamu.
Hebu basi nisomee Quran 46:9.
46
Tisa, sijui nitakavyofanywa nyinyi ama mtakavyofanywa nyinyi. Hiyo tulipitaka miaka ya zamani zaidi ya miaka 20 hivyo.
46.
Hiyo swali ilikuwa huko Tanzania, ndio mara ya mwanzo kuulizwa. Tanzania huko miaka hiyo 20 years ago.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndio. Aha. Ndio.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu,
Aha. Aha.
na sikuwa mie lolote ila mwonyaji tu ninayedhihirisha kila ninalohitajia.
Aha. Ndio. Aha. Ambe maiki.
Ni swali langu, kweli nabii ambaye anatumaini ataingia paradiso utamfuata kwa njia gani?
Eh. Aha.
Maana ukisoma Yohana 14:3 ndio
Okay. Ngoja kwanza, usiende kwa Yohana kwanza. Usichanganye vitu mbili. Kwa Yohana utakuja wewe mwenyewe. Wewe umeniuliza swali kwa Qurani, si ndio? Mtume anaambiwa hujui utakavyofanywa ama mtakavyofanya nyinyi. Ila yale ambayo umefanya nini? Uliyofunuliwa. Rudia hiyo aya usikize vizuri. Nataka usikize vizuri hiyo aya vile imeletwa.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndio. Aha. Ndio.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Aha. Aha. Mpe maiki. Mtume anasema hafuati isipokuwa ile kitu amefunuliwa kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo haiti akasema kitu aambie watu mnaenda peponi na bado hajafunuliwa na nani?
Na Mungu.
Lakini mtume baada ya kufunuliwa na Mungu alisema hivi 40 40 Qur'an sasa.
40 40 Qur'ani 40 40 inasema, afanyaye ubaya atalipwa ile sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Aha. Ndio. Aha. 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 Atafanyaje? Aha. Ndio. Epunga microphone. Sasa baada ya kufunuliwa anaambiwa Muislamu yoyote, mwanamke ama mwanaume, akifanya ubaya atalipwa ubaya sawa na ubaya yake na ubaya aliyofanya. Na akifanya wema, haya mwanamke ama mwanaume ataenda wapi? Paradiso. Hivyo ndivyo ilivyo.
10:102.
10:102. Haya Mwalimu Salim. Haya Mwalimu Salim. 10:102. Mwalimu Salim.
10:102. Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao. Basi sema, basi ngojeni mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
So kwa hivyo mtume bado anagojea.
Hakuna mtu asiyegoja. Musa anagoja siku ya Kiyama, Yesu anagoja siku ya Kiyama, kila nabii anagoja siku ya Kiyama. Hakuna nabii ambaye hagojei siku ya Kiyama. Manabii wote, binadamu wote wanagojea wajue itatukia kitu gani. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asawaambia Waislamu wakifanya vitendo vizuri wanaenda kuingia katika paradise.
Yesu ako wapi sasa?
Yesu yuko wapi sasa? Mpatie hiyo Qur'ani. Qur'ani 4:158. Yesu yuko wapi sasa? Sikiza habari. Alafu
4:158.
safiri.
Bali Mwenyezi Mungu
Bali Mwenyezi Mungu
alimnyanyua kwake.
Patie microphone hiyo. Mungu anatuambia katika Qur'ani alimnyanyua Nabii Isa ibn Maryam kwake.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Alimnyanyua kwake. Pia naye anagoja siku ya kiyama, wote wanagoja. Allah peke yake ndiye anajua kiyama ni siku hii au siku hii. So sote ni katika wanaosubiri siku ya kiyama itafika lini, hatujui ni kesho, kesho kutwa. Hiyo ni katika siri ya Allah. Yeye ndiye anayejua ni siku gani, ni saa gani na ni dakika gani.
Swali lingine, muamini ufufuo?
Hebu weka hivi microphone.
Muamini ufufuo?
Hakuna Muislamu ambaye haamini tutafufuliwa. Naamini tutafufuliwa na tutalipwa sawasawa na yale watu walioyafanya. Hakuna mtu anayebeba dhambi zako. Yaani wewe mtu mweusi kama mimi nifanye dhambi hapa, ati mtu mwingine ako Israeli anibebee dhambi, hamna. Yaani tutafufuliwa na kila mtu analipwa na amali yake. Wewe ulikuwa mzinifu, ukaambiwa uache utubu kwa Mungu, kwenda motoni kwa sababu ulikataa. Lakini tunaingia katika janna kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Bana vizuri eh? Na mimi na swali moja kwako. Weka na mic, na swali moja kwako niende kwa wengine niwaulize, waulize maswali. Wakristo, wewe ni Mkristo? Mtaenda wapi? Wakristo wataenda wapi?
Tajibu kwa andiko.
Ndio nataka.
Ni vizuri.
Asante, ubarikiwe sana.
Hebu kwa nisomee Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa tano.
Asante. 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ukisikia neno Wakristo wataenda hapa, usimamishe hapo. 1 mpaka 3. Alafu kuna wale vijana waliniambia wanakuja kuuliza maswali. Waliniuliza wanataka kuja kuuliza mambo ya wanawake 72, sijui watu wanapewa 72, sijui gani. Kama mnanisikia wakati ndio huu wa maswali. Haya, safiri.
14:1.
14:1.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anawaambia wana wa Israeli, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu
mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Asante.
Hizo swali.
Kuna mahali Wakristo wametajwa hapo?
Acha nisome andiko.
Asoma tena.
Thibitisha wametajwa, si ndio? Mariko 9:41.
Oh, kumbe ushajua hiyo hawajatajwa. Nataka hivi 42, 43, 68 Qur'an. Unipe kitu ambaye ni genuine, sio kitu ya kuunganisha. Hebu sikize Waislamu, tunafuata kitu ambacho tunajua kuna malipo mbele. 43, 68 Qur'an. Sikiza Mungu anatuambiaje katika Qur'an.
43:68. Enyi waja wangu,
Alafu kuna ule kijana alikuwa anauliza habari za Mtume Muhammad sijui nini. Na karibia hapo, acha kukaa nje nje. Nafasi iko kiti kubwa hapa.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Karibia hapa, ulisema tena uko na maswali matano, ukijibiwa unasilimu. Njoo ukae hapa leo tunamalizana na maswali yako matano. Usilimu. Tena kanzu yako saizi yako nimeiona, nitakupatia kanzu usiwe na wasiwasi. Safi.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Sikiza, enyi waja wangu mlio wazuri. Tena Qur'ani inatuita waja wa Mwenyezi Mungu. Sisi sio watoto wa Mungu, sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. We are the creature of God, kwa sababu Mungu hazai. Mungu anaumba anavyotaka. We are the creator of Allah.
enyi waja wangu mlio wazuri, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Wala hamtakuwa na huzuni, ni siku ya Kiyama.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu walisiamini aya zetu
na walikuwa Waislamu,
na walikuwa ni Waislamu.
Waislamu kamili. Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Nafanyaje? Mpe microphone. Yaani Waislamu tunatajwa, hamna mambo ya kuunganisha. Tunaambiwa nyinyi Waislamu, siku ya mwisho mtaingia katika paradise. Sasa wewe ni mchungaji, kwa sababu wewe sio mfuasi, ndio nikakuuliza swali. Maana wafuasi siwezi wauliza. Wewe mchungaji wa Kristo, mtu akiwa Mkristo afanye vitendo vizuri akufe, siku ya mwisho anaenda wapi? Nataka kwa ushahidi. Because wewe ni mchungaji, siwezi uliza hiyo swali mfuasi, kwa sababu mfuasi nitakuwa namuonea. Kwa sababu sisi Waislamu tumeona tunaenda paradise, nyinyi mtaenda wapi?
Basi nikisoma andiko, ukisoma andiko inaelezea, ni kweli. Haya,
Soma.
Yohana 5:40 na ngapi?
Yohana 5:24.
5:24 Yohana 20. Amin amin nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kuamini yeye na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Kulingana na hilo andiko ni ya kwamba nabii atakaporudi, Yesu atakaporudi, atawachukua watu wake wale wamemwamini na kuliamini jina lake na kuwapeleka mbinguni. Waamini hiyo?
Mimi naamini hivi 8:31 Yohana, alafu wewe nipatie wapi Wakristo wanamwamini Yesu, kwa sababu kuna watu wanaotajwa waliomwamini Yesu, na wewe nipatie Wakristo wapi wanamwamini Yesu. 8:31 baba Yohana. Unajua ni mchungaji ndio nakupeleka hivyo, kama ni mfuasi wa kawaida siwezi kupeleka hivyo, kwa sababu nyinyi wachungaji kuna mambo mengi mnayaficha wakati haliyakuwa mnajua. Ndio nataka wewe mchungaji, kwa sababu ule wa chini nikimpeleka hivyo akasemekana anaonewa, lakini wewe mchungaji kuna yale mnajua na mnaficha, na mnajua Uislamu ndio dini ya kweli nyinyi wachungaji. Wala sisemei kando, nasema kwa sababu uko hapa, mnajua kabisa Uislamu ndio dini ya kweli. 8:31.
Bali Yesu akawaambia wale
Yesu aliwaambia kina nani?
Wayahudi waliomwamini.
Waliofanyaje? Sasa katika Biblia tunaona Wayahudi ndio walimwamini Yesu, hatujaona mahali inasemekana Wakristo wamemwamini Yesu. Ndio nikakuuliza a simple question. Nikakuuliza, sisi Waislamu tunaambiwa tukifanya vitendo vizuri we will enter paradise. Swali, wewe mchungaji unapofundisha Wakristo kanisani, unawafundisha wakifanya vitendo vizuri wataenda wapi? Kwa ushahidi hujanipatia mpaka saa hii.
Sasa ninapokusomea hiyo Yohana 14, wewe 6 unasema ya kwamba ni Waisraeli. Kama maandiko ndio hivyo.
Imetaja Waisraeli. Hakuna mahali Yesu amesema nimetumwa kwa Wakristo.
Haya.
Amesema nimetumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
Hebu
Alafu sikiza mchungaji, ule mji mtakatifu unaokuja wanaingia kina nani?
wanaingia Wakristo nakupa andiko.
Mpe huyo 21:9 Ufunuo.
21:9 Ufunuo
Alafu utanipa wanaingia Wakristo. Wewe mchungaji, lakini sitaki mpeleke huyo, hata nirudi kwa huyo mwanafunzi.
21:9.
9.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu
Sikiza, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
tena unashuka mbinguni kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake uliokuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yapsi, safi kama bilauri.
wenye utukufu wa Mungu.
Ulikuwa na ukuta mkubwa,
Sikiza mchungaji,
ulikuwa na ukuta mkubwa
ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu,
mrefu wenye milango 12,
milango 10 na ngapi?
12,
Safiri.
na katika ile milango
Na katika ile milango 12 tena kuna malaika 12.
malaika 12, na majina yameandikwa
Sasa hapo sasa, na kuna majina yameandikwa katika ule mji mtakatifu, kuna milango 12. Majina yameandikwa ya Wakikuyu ama Wajaluo ama ya Wakamba.
ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Za wapi? Mchungaji,
Haya, uliza swali hapo.
mimi sina swali, nauliza hivi, huu mji tunaambiwa unakuja na milango 10 na ngapi?
Miwili.
Na katika kila mlango kuna jina ya kabila ya nani?
Ya wana wa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli ama Mkikuyu?
Unajua Yesu ni mlango. Nikupatie andiko.
Sijauliza kama Yesu ni mlango, tumeuliza mji.
Anayemwamini Yesu atakuwa ndani ya hilo jiji.
Atakuwaje
Ndani ya hilo jiji. Anatoa andiko.
Tareke kurerwo atiriri, nyũmba ĩyo ĩna mĩrango 10 na igana?
Uria. Na itũra, uga itũra ti nyũmba.
Ĩna mĩrango 10 na igana?
Hamwe.
Na o mũrango kwĩna rĩtwa rĩa ciana cia kabira ya ciana ciake.
Ya Israeli.
Na wewe Mũgĩkũyũ
Haya, nĩngũkwĩra wanjigĩrĩra kũu. Ni sawa.
katwĩre harĩa ũraingĩrĩra we.
Hebu tusome Wagalatia 3.
Tatu tatu.
3:26.
Alafu tuende mwingine. Mchungaji, nisije nikampeleka na presha ya juu.
Kama kuna mchungaji mkubwa kukuliko mwambie aketi. Kama kuna bishop kidogo mwambie aketi. Usije labda nikakupeleka mbio na kumbe bishop yuko pale ameketi. Wewe umesema wewe ndio umetangaza ni mchungaji, ndio nakupeleka kwa kiwango ya mchungaji. Wewe siwezi kupeleka kwa kiwango ya wanafunzi. Safiri baba.
Wagalatia
3 anasema sijui Wagalatia 3:3. Alafu twende kwa nini? Chacha twende kwa swali nyingine. Maana swali yake isajibika, hiyo ilikuwa yangu kidogo, nimemuuliza nimeona amelemewa.
3:26 Wagalatia.
Na nimemuuliza, narudia, nimemuuliza kwa sababu amesema ni mchungaji. Kama sio mchungaji siwezi muuliza, kwa sababu wachungaji wanajua ukweli. Wachungaji wengi wanajua ukweli. Usidanganywe na mtu. Wengi wanajua ukweli wale wachungaji, lakini wafuasi wengi ndio hawajui. Ndio namuuliza hayo maswali kwa sababu yeye mchungaji. Safiri sasa.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu katika njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Wala
Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Sasa unaona, ukimwamini Yesu ambaye ni mlango, utakuwa katika lile jiji ndani. Maana Yesu atakapochucha hilo jiji na watakatifu watakaoenda mbinguni baada ya kufufuka, tunaona ya kwamba watakuwa ndani.
Haijasema hiyo. Hiyo imesema katika jiji kuna milango 12, na hiyo milango haijaandikwa majina ya watakatifu, imeandikwa milango ya kabila 12 za Waisraeli. So labda utuambie mwenye aliandika hapo Ufunuo hakuongeza kuwa ni watakatifu watakuwa, kwa sababu sio mimi nimeandika mchungaji. Waliandika wamesema ile mji ina milango 12, majina 12 ya wana wa Israeli. Na sisi ni Wakenya, sisi sio Waisraeli. The tribe of Israel tunajua wamegawanyisha katika makabila 12. Wakati Yesu alikuja alichagua wanafunzi 12, hakuchagua wanafunzi 13, kwa sababu wale wanafunzi 12 wako na kazi yao. Sasa wewe sijui utakuwa na kazi gani? 19:27 tuende kwa saa nyingine. Mapai. Hebu sikia mpaka kazi yao. Na ndio nikakuuliza simple question mchungaji, kwa sababu najua wewe uko na hiyo knowledge. Wakristo wakifanya vitendo vizuri wataenda wapi? Wewe nimekutolea Waislamu wanaenda paradise. Mpaka saa hii na wewe ni mchungaji unayeongoza kanisani, hujanipatia mahali Wakristo wataenda. So mimi nitafuataje wakati hujanipa proof? Naona unafurahi kwa sababu unajua hujatoa. Barikiwe mchungaji. Nyinyi mna ukweli nyingine mnaficha. Safiri 19:27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro aliuliza Yesu swali direct, akamuuliza nini?
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Tazama wewe Yesu. Angalia Bwana Yesu, tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu.
tutapata nini basi?
Akamuuliza kwa sababu huwezi kufuata mtu blindly ambao haujui utalipwa nini. Lazima ujiulize question. Wewe ni binadamu na akili. Nikifuata hivi, nikifanya ibada, Mungu atanilipa nini? Sasa Petro anamuuliza, sisi tumekufuata, tutalipwa nini na Mungu? Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia
Yesu akawaambia, hii ni maneno ya ukweli ya ukweli nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi, sikiza, katika ulimwengu mpya,
ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu
sio mwana wa Mungu atakapoketi, the son of man, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi na nyinyi,
katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
hakuna ya 13. Nyinyi mtaketi, kinywa cha Yesu anasema nyinyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu dunia au mkihukumu nani? Malizia.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Za wapi? Mpe huyo mwingine ulize swali. Ampe huyu, mpe huyu. Kaka wanakuita nani kwa bahati nzuri? Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike.
Dickson Kasioki.
Dickson Kasioki.
Ya.
Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Asante, ubarikiwe.
Bwana asifiwe wa Kristo. Waislamu wenzangu, swali langu linatoka Qur'an 788.
Qur'ani
788.
788. Safiri katika hizo nyanja. Ubarikiwe.
788.
Asante.
188 inasema,
Mchungaji, nimekuachia hiyo kibarua. Fanya fanya hapo polepole, alafu utanijibu baadaye mchungaji.
sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Asante.
Na lau kama ningalijua ghaibu ningejizidishia mema mengi, wala isingalinigusa dhara.
Asante. Asante.
Mimi sio chochote ila ni mwonyaji na mtoaji wa habari njema kwa watu wanaoamini.
Sadakta. Asante, mpe kidume Michael.
Inauliza, je, mtume ana mamlaka gani? Maana pale andiko inasema ya kwamba ana mamlaka, na ukisoma Yesu mwenyewe ako na mamlaka.
Tutakuja kwa Yesu. Kwanza tumalizane na Muhammad. Rudia hiyo aya.
Rudia andiko.
Kwanza nataka tuende pole pole. Mtume yeyote hawezi kuwa na mamlaka ya kujiondolea dhara, na akijiondolea basi yule mtume ndiye atakuwa ndio Mungu. Mtume ni binadamu, lakini kapewa cheo, anapata revelation. Mtume anafuata. Rudia pale pale kwanza aya aliyosoma.
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu,
Sikiza, mtume hana mamlaka ya kujipa nafuu. Kwa sababu gani? Hiyo mamlaka ni ya Mungu. Mtume hana mamlaka ya kusema sitakufa. Hiyo mamlaka ni ya Mungu, kwa sababu mitume ni binadamu waliochaguliwa na Mungu, akawapa daraja ya kuwa manabii na mitume, anawapatia revelation. Sasa hawana beyond that. Wakiwa na beyond that watakuwa waungu, na ndio maana mitume wana limit. Hawawezi kufanya jambo mpaka waletewe wahi, waletewe ufunuo. Safiri, malizia kwanza.
sina mamlaka ya kujipa nafuu
Sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara
wala kujiondolea madhara ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
isipokuwa apendavyo Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anaweza sema mimi sitagonjeka, kwa sababu anayesababisha ni Mungu. Na mitume binadamu, lakini wana cheo ya unabii, hawana uwezo wa kujiondolea kile wanachotaka, wanamuomba Mungu. Hata wakati Musa alipofika baharini alimuomba Mungu, tufanyeje? Kwa sababu Musa hakuwa na hiyo knowledge ataweka miti barabara ikuwe kwa maji, hana hiyo knowledge mpaka aletewe ufunuo, aletewe kitu inaitwa revelation. Hivyo hivyo ndio mitume wote hawawezi kujifanyia jambo kwa akili zao, ile wanaoletewa information na Mungu. Mungu anaambia Musa, nini hiyo iko mkononi mwako? Anasema fimbo. Anaambia wekelea kwa maji, akiwekelea inakuwa njia. Hakuwa na hiyo knowledge kuwa kwa maji kunaweza kuwa njia. Hiyo ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni nabii, anafuata yale anayopatiwa instruction. Sijui kama unanipata.
Bwana mwalimu na
Kabla hujamaliza hiyo, mpe huyo 5:30 Yohana. Sikiza Yesu naye anasemaje?
5:30 Yohana
Kwa sababu pia yeye ni mtume. Sikiza habari zake pia.
5:30 inasema, basi hii furaha yangu.
Yohana. Yohana 5:30.
5:5 Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
The book of John. Sikiza pia Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Hawezi, kwa sababu yeye ako na limit, yeye ni nabii. Anasema siwezi kufanya neno mwenyewe. Malizia.
kama nisikiavyo
Sikiza, Yesu anasema kama nisikiavyo, kwa sababu anasikia kwa mamlaka ya juu ambaye ni Mungu. God is the final. Yesu anasema kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, kwa sababu manabii hawawezi kufanya namna wanavyotaka.
ndivyo nihukumuvyo.
Manabii wanafanya mambo yao kwa limit. Mungu ndiye anawaambia fanyeni hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na nabii hawezi kwenda against God. Akiambiwa fanya hivi, akileta mchezo pia anaondolewa. So manabii wana limit. So hawezi kujifanyia mamlaka anavyotaka. Mpe kidume
Mwalimu tu hapa tunaongelea kuhusu mamlaka.
kabisa ya kujiondolea madhara.
Tusomee Mathayo 28 fungu la 10.
Hii ya kujiondolea madhara imezungumza hapa. Hii sio mamlaka nyingine, kwa sababu anayepeana mamlaka ni Mungu.
Okay, naye Yesu tuangalie kama ako na mamlaka.
Ametoa wapi hiyo mamlaka?
Tuulize maandiko yenyewe, Mathayo 28:18.
Safiri. Alafu ni mamlaka aina gani? Safiri tumalize.
28:18.
Nadhani ya Qur'an imemjibu vizuri, ameridhika. Sasa anakuja kwa kidume Bwana Yesu, Isa ibn Maryam, nabii wa Kiislamu. Tena alikuwa ni Muislamu, anaenda msikitini. Ubarikiwe sana wewe.
18 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mpe kidume Mike.
Yesu amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni.
Kabisa, kapewa na Mungu kwa sababu yeye hana uwezo, Mungu ndiye anampa. So ni kama mimi sina hela, nimepewa hela.
Okay.
Hela sio za kwangu. Babangu anaweza kuja akaniambia, wewe sikiza kijana yangu, hii shamba yangu naitaka. Huwezi bishana na babako. Yesu anasema mimi maskini nimepewa mamlaka na Mungu, kwa sababu mimi nimepewa, sio yeye akajipa, kwa sababu hana hiyo uwezo. Anasema nimepewa. Na ndio nikakwambia Mungu ndiye anapeana, na ndio unaona kuna matajiri na maskini. Matajiri amepewa na Mungu, maskini hivyo hivyo anapewa hiyo hali na Mungu. So Mungu ndiye anapeana, Mungu ndio tajiri. Ubarikiwe kaka, na suti yako tai yako nyeupe, ubarikiwe sana.
Swali la pili, nisomee Qur'ani 4:79.
Eti la pili ndio usilimu. 479 Qur'an. Lakini ningepata mwenye amekupa hiyo karatasi ndio ingekuwa mzuri sana wewe mchungaji. Na kama yuko hapa mwambie aketi chini.
4.
Maana mchungaji ndio mzuri zaidi. Ngoja 59:6 kwanza, kuna haya nilikuwa nimesahau.
59:6 Suratul Hashr
6 Kwa sababu ametutolea. Yesu anasema nimepewa mamlaka, ndio tumuonyeshe kidume mwenye anayepeana mamlaka nani? Tumuonyeshe vizuri.
59:9 56
6 9 56:9.
56:9
59, 59, 59.
59:6
59:6. Na 9 6 chacha aya imenitoka kidogo.
59:6. Na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwao, hamkuwaendeshea mbio farasi wala ngamia hamkuwataabikia, lakini
Sikiza, lakini Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu huwapa
huwapa mamlaka. Ndio Yesu akapewa mamlaka na Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo. Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka, malizia.
mitume yake.
Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake, yani anapeana namna anavyotaka Mwenyezi Mungu. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anaelezea kwamba Mwenyezi Mungu ndio huwapa mamlaka anayotaka Mwenyezi Mungu kuwapa. Anapotaka kukupa mamlaka ya wewe kuwa nabii unakuwa. Akitaka kukupa mamlaka ya wewe kuwa MCA anakupa. Akitaka kukupa mamlaka ya wewe kuwa gavana anakupa. Yaani Mungu ana uwezo wa kukupa mamlaka yeyote, haijalishi uko namna gani. Msomee aya yake alete hoja, asilimu mapema.
Mwalimu nauliza hivi, Yesu je amepewa mamlaka? Je, wapi mtume amepewa mamlaka?
Mtume akapewa mamlaka haya 21:107. Allah, si Mungu ndiye anapeana mamlaka tofauti tofauti.
21
Sikiza, ndio akatumwa kwako wewe mtu mweusi. Yesu hajatumwa kwa watu weusi. Sikiza habari vizuri wewe. Ndio akatumwa kwa watu wote.
21
21:107.
21:107. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta, ila piga fanusi yake asikize habari huyu.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Mitume waliotangulia kama akina Yesu wanapewa mamlaka zao na nini na nini. Mtume Muhammad
kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake. Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli kabila 12
na taifa lake tu.
Na taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake,
peke yake ndiye aliyepewa utukufu
sikiza, amepewa utukufu.
wa kupelekwa
Sikiza, sasa huyo amepewa utukufu, yani huyu ni mtukufu bana. Akapewa utukufu kwa sababu mamlaka inategemea unapewa mamlaka ya aina gani. Unaweza pewa mamlaka ya MCA, ya president. Sasa ya president inakuwa ni matukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akapewa sasa mamlaka ya utukufu ya kufanywaje peke yake
peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Yaani wewe ukiona mtu hapa Njiru unajua mtume wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unapata Mkikuyu, Mjaluo, Mkisii wanaongea lugha moja ya Kiarabu, wanaabudu Mungu. Lakini huwezi sikia wakiongea lugha ya Bwana Yesu, kwa sababu ya Bwana Yesu kwa wana wa Israeli. Aya 4 ngapi?
Swali la pili, Qur'ani 4:79.
4:79 Qur'an.
4:79.
Barikiwe sana wewe.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Naam.
Umefanya mambo hata ya kufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Na Mwenyezi Shahidi wa kutosha, hapahitaji shahidi mwingine.
Asante.
Langu ni hili mwalimu.
Naam.
Je, nauliza andiko inasema hivi, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako. Je, swali langu linatoka hapa. Nasi tukupeleka kwa watu kuwa mtume. Nasi ni akina nani? Au nasi tumekupeleka kuwa mtume. Jina swali langu ni nasi.
Ni Mungu. Ndio inarudi bado kwa Mungu. Labda hii ni lugha ambayo labda wewe
Mwalimu, mimi ndio sielewi Kiswahili ama la?
labda wewe ndio uelewe. Nipatie hiyo Sulemando mwekelee hapo ndio aelewe vizuri. Labda yeye hakuenda shule ambayo akajua kuna vitu vinaitwa majestic plural.
Nasi.
Ukiingia katika secondary utafunzwa au university vitu inaitwa majestic plural. Mungu anaweza tumia wingi lakini anajikusudia yeye mwenyewe. Hatumii wingi akikusudia wengine. No. Nasikie? Na kuna scholars wa kibibilia wamefafanua hiyo neno kwa sababu wanajua wanaopata tabu na hiyo neno sio Waislamu, wanajua ni Wakristo wenzao, ndio wakatumia. Kwa nini Mungu anatumia sisi badala atumie mimi? Kwa sababu Mungu ana uwezo.
Nauliza nasi, nasi,
Nasi ni wingi.
nasi.
Ni neno la wingi. Kwa Kiswahili ile neno la wingi unapolisikia unadhani ni wengi wanaozungumza.
Na je, Mungu akakuwa nasi na Mungu ni mmoja. Mungu akakuwa nasi aje? Nasi.
Inakuwa hivi, mpe hiyo, piga fafanuzi yake hapo kwa commentary. Kwa wale wasomi, yani mascholars, wanakuambia Mungu anaweza tumia wingi na anakusudia mmoja. Alafu wewe tulia, anakuja kwako kwa maswali matano wewe. Usije ukamkoroga huyu na suti yako unaona venye ameng'ara. Alafu naja kwako wewe uulize maswali yako matano, usilimu ulitoa ahadi. Safiri. Piga commentary 1:26 hapo commentary yako.
1:26.
Mwanzo commentary hapo chini.
Mwanzo.
1:26. Kwa sababu gani Mungu atasema wingi?
Kwa sababu gani?
Mungu atatumia wingi
Kwa sababu gani Mungu anatumia wingi akisema tufanye?
akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ngoja kwanza hapo sokoni kidogo. Na akasema hajasikia. Nataka aelewe vizuri. Wacha wengine waielewe pia, ndio wasiulize swali kama hiyo. Malizia baba.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Si Mungu ni mmoja tu, kwa nini anatumia wingi wakati yeye ni mmoja peke yake? Malizia.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Kuna maana mbili za kueleza neno hili.
Wataalamu wengine
Sikiza sasa, wataalamu wengine
hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika
huenda Mungu alifanya na mashauri na malaika wake mbinguni.
wafuasi wake mbinguni. Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili nataka uwe very keen.
yasema kwamba usemi huo wa wingi
Yasema kwamba, sikiza, usemi huo wa wingi ambao Mungu anatumia ni usemi wa fumbo.
ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu,
Unataka kutuonesha utukufu wa Mungu. Mungu hawezi ongea kama binadamu anavyoongea.
ukubwa,
Ukubwa wa Mungu, kwa sababu Mungu ameumba mbingu na ardhi na roho zote zinakufa. Mungu ana taarifa nao. Wewe hebu piga hesabu, miti yoyote inaanguza ile majani yake, ile matawi. Mungu ana hesabu ya ile matawi na anajua yameanguka saa ngapi na yameranda katika ardhi saa ngapi. Mungu ana hesabu ya sisimizi wanaokanyagwa wanakufa. Kila kitu Mungu ana hesabu yake. Huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Malizia. Wataka kutuonyesha utukufu wa Mungu
ukubwa,
na ukubwa wa Mungu na cheo na utajiri wake Mwenyezi Mungu.
cheo na utajiri wake Mungu.
Ndio Mungu anatumia kitu inaitwa majestic plural, anaongea anavyotaka Mungu. Haongei unavyotaka wewe. Pana vizuri eh? Kariuki ya concentrate na kamera naona. Haya, nenda swali nyingine au tupatie huyu alisema na maswali yake matano. Sitaki nidhulumu mtu hapa. Kama umemaliza nimpatie nchike maswali. Hapa kila mtu ana haki yake. Na ule mchungaji alikaa kando leo, sijajua kwa nini. Amekuja na wenzako au ukatulia kando, ukajua wacha aende wakarangwe pale, mimi nikae kando. Nilikuwa nataka uulize swali moja au na mimi nikuulize moja. Maana nikiona wachungaji huwa nafurahia sana kwa sababu wao wanalijua neno vizuri, nikiwapata vizuri mambo yanaenda nywele. Aulize swali lingine nikuje kwa huyu kijana alisema na maswali matano.
Swali langu linatoka Qur'ani 35:22.
35:22. Na ubarikiwe sana, ni kuonyeshana siku hizi mnaipenda sana Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni huda linas.
Ni kitabu cha ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Asante, ubarikiwe.
35:22.
35:22.
Wala hawawi sawa walio hai na wafu,
Hawawi sawa walio hai na wafu, kwa yakini Mwenyezi Mungu
kwa yakini Mwenyezi Mungu humsikilizisha mtakaye, na wewe huwezi kuwasikiliza waliomo makaburini.
Asante.
Swali langu ni hili. Je, Yesu aliye hai na mtume aliyekufa wako sawa?
Yesu
Yesu aliye hai na mtume wako sawa kulingana na mujibu wa hilo andiko?
Wako safi vipi? Hawako sawa hivi. Ngoja kwanza.
Yesu huyo hai.
Ngoja. Hawako sawa hivi. Huyu Yesu bado hajaonja mauti, na kila nafsi itaonja mauti. Lakini
Yesu alikufa na akafufuka.
amekufa ugonjwa gani?
Alikufa na akafufuka.
Wapi?
Kwa venye tunaamini sisi wa Kristo, Yesu alikufa na akafufuka.
Wapi alikufa?
Alikufa ya dhambi zetu.
Kwa sababu ya dhambi yako wewe.
Ndio.
So wewe ukizini Yesu anabeba dhambi.
Yesu alituokoa pale damu pale Kalvari kwa damu yake.
Ngoja, nataka uende pole pole, sije nikachanganyikiwa. Hivi wewe Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi yako wewe?
Yesu alikufa, tunaamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi.
Siulizi hao wengine wanaamini, wewe mwenyewe hiyo imani unayo?
Kwanza nijibu swali langu lenye nimeuliza.
Nimekujibu vizuri, hawawi sawa kwa sababu hii.
Ndio, nataka kujibiwa hapo.
Huyu hajaonja mauti na kila nafsi itaonja mauti, lakini yeye Yesu kwa imani yetu sisi Waislamu, Nabii Isa anarudi na anakufa kama watu wengine, na akifa basi anakuwa sawa, kwa sababu manabii wote watakuwa wameonja mauti. Musa alikufa, Ibrahimu alikufa, kwa sababu hawa sio miungu. Kila kiumbe kitakufa isipokuwa Mungu ndio hatakufa, hata malaika watakufa. Na sasa mwenye anakuelezea angalau angechukua maiki anielezee.
Hakuna mtu ananielezea. Ni swali nauliza.
Ndio nakujibu sasa. Hujanielewa venye nimesema, nimesemaje?
Umesema wamo sawa.
Si unaona?
Walio hai.
Nimekuambia hivi, wale wamekufa, hata sisi wanadamu hatuko sawa na wale waliokufa. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatujaonja mauti. Kuna step ya uumbaji. Tulia, kuna wakati tulikuwa kwa tumbo za mama zetu, ikafika wakati tukazaliwa. Get my point, eh? Tuko duniani, yule yuko tumboni hatui sawa na yeye kwa sababu bado hajakuja duniani. Kuna step nyingine, unatoka duniani unakufa, hiyo ni step nyingine. So sisi tuko hai, hatuko sawa na aliyekufa kwa sababu hawezi kuja akahubiri hivi tunahubiri. Angalia vizuri, kuna vitu mingi yeye hafanyi madhambi, mambo yake yalikatishwa wakati roho ilitolewa.
Wacha tuanze hivi. Je, mtume yule hai ama alikufa? Na wacha tuanze hapo ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akazikwa Madina, kaburi yake iko Madina. Amekufa kama Musa, kama Ibrahimu, kama nabii wote.
Na ndio nauliza, je, mnafuata aje mtu alikufa? Mnafuata aje mtu alikufa?
Swali yako inakuwa ngumu kwa sababu kitu ya kwanza, sisi tunafuata mtume, tunamwamini.
Naamini.
Wewe unaamini Musa?
Mimi naamini Yesu Kristo.
Ngoja kwanza, unaamini Musa? Musa si alikufa?
Lakini naamini Yesu.
Kabla ya Yesu. Najua kwanza nataka tuelewane. Wewe unaamini Ibrahimu?
Naamini Ibrahimu.
Ibrahimu ako hai?
Hayuko hai.
Alifanyaje?
Alikufa.
Kwa nini unaamini mtu aliyekufa?
Naamini mwenye naamini ni mwenye ameniokoa pale msalabani.
Ngoja kwa kuokoa tutakuja. Wewe kwanza tudili na imani. Unajua unanichanganya.
Musa ako mbinguni, Musa ako mbinguni pia.
Hakukufa?
Alikufa lakini alienda mbinguni.
Kwani watu wakifa wanaenda wapi?
Wanafufuliwa.
Angalieni Wakristo sasa, msije mkasema ni wanangoja nini?
Wanangoja ufufuo wa pili. Ufufuo wa pili.
Asante. So wewe kwa logic yako unasema huwezi amini mtu aliyekufa. Na Musa alikufa, Ibrahimu alikufa, Daudi alikufa, Isaya alikufa, wale manabii walikufa. Kwani unaamini kufa kwao au unaamini message walioleta? Sisi tunaamini message ya mitume na tunawaamini walikuwa ni mitume. Akifa haimaanishi sio mtume. Kenya tunaamini Rais Moi na alikufa, alikuwa rais wa Kenya, huwezi kosa kumwamini. Alikuwa, tunaamini babu yangu na muamini alikuwako, lakini alikufa. Hauwezi kosa kumwamini mtu kwa sababu amekufa. No.
Andiko gani hiyo?
Ni wewe naona logic yako iko mbali sana.
Haiko mbali.
Hatuwezi amini mtu kwa sababu amekufa. Sisi Waislamu tunaamini hivi 2:136. Namuona Qasim yuko.
2
Rambe rambe hapa yeye.
200.
36. Hebu nione Wakristo wako ngapi? Alafu leo huyu mchungaji ananichemsha. Atie mtu akifa hawezi amini. Maana yake hata babake akifa hawezi amini alikuwa babake huyu. Yaani huyu kila yaani imani sio mtakuja kuleta imani mpya nyinyi. Yaani akiona tu ati babu yake amekufa ama babake anasema huyo baba siwezi amini. Kwa nini ati amekufa? Yaani anataka mtu afanye.
Naamini lakini siwezi mfuata.
Huwezi mfuata kama babako alikuwa mpe mic. Huyu unajua anatuchezea.
Kucheza.
Babako kama alikuambia hii shamba ni yangu na ukiwa mtu mzima hii shamba nataka ugawie huu ndugu yako. Babako akufe, utafuata hiyo uamuzi ama utafuata?
Tafuata.
Na utafuataje na amekufa? Mpe huyu, wewe unatuchezea tu.
Hapana.
236 Qur'ani. Unajua huyu mchungaji anachezea kabisa.
Tutembee kulingana na mada yetu.
Ndio
Nani wa kufuatwa? Nani mwokozi wa ulimwengu? Je, tufuate mwenye amekufa ama mwenye hai ambaye ni Yesu Kristo?
ngoja kwanza. Kama ni mada ya uokozi, hakuna mtu anayebeba dhambi zako. Unanichanganya kidogo. Ndio nilikuuliza, tulia kwanza, usichukue maiki.
Nani wa kufuatwa?
Wa kufuatwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio ametumwa kwa watu wote. Yesu ametumwa kwa kabila 12, hajui Mkamba. Na ndio hakutuma mtu kurepresent Wakamba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa Wakamba, Wakikuyu, kila lugha. Na sio mimi, Yesu ndiye anasema ametumwa kwa kabila 12 wa wana wa Israeli 15:24, alafu nisomee teremka katika hiyo. Alafu sasa tuingie kwa wokovu, kwa sababu huyo anashikanisha vitu mbili, alafu nibadilishe mic. Safiri kama charani.
Yesu akajibu akawaambia,
Sikiza, Yesu akajibu akawaambia, sikiza friend, usifunge masikio.
sikutumwa
Yesu anasema sikutumwa, sikutumwa ila wa wapi?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anajishuhudia sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sio kwa watu wote. Ahadi ya Mungu ilikuwa gani? 13:23 Matendo ya Mitume. Kijana mzuri, lakini namwangalia kidogo, kuna mahali anachunga chunga, labda usianguke anguke. Mimi namuelewa, lakini labda watu wengine hawaelewi. 13:23 Matendo ya Mitume.
13:23. Katika uzao wake mtu huyo
Kisa, my friend, you cannot twist the word of God. Katika uzao wake mtu huyo ambaye ni Daudi anazungumziwa.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Sikiza, Mungu amewaletea Israeli. Hakuna mahali inasemekana Mungu amewaletea watu wote mwokozi. Hapana.
yaani Yesu.
Tulia, iko clear, very clear. Mungu amewaletea Waisraeli, na Mungu alikuwa anajua kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna kabila nyingine, lakini Mungu ameenda specific, anasema Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Nani huyo mwokozi wa Israeli?
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ehe, yani kama tena, hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa Waisraeli, sio kwa watu wote. Kwa Mkenya unaingilia wapi? Na ndio nikauliza huyo mchungaji, wapi Wakristo wakifuata Yesu au wakifuata nini watalipwa nini? Mpaka sasa hajanijibu, ametulia hapo hapo, tuli. Anasema hapa leo labda kaunga kakamwagika. 18 Ezekieli 20. Sikiza mambo hayo, unasema mnabebewa dhambi na Yesu.
18:20 Ezekieli.
Yesu abebei watu dhambi.
Roho itendayo dhambi,
Mungu anasema roho inayotenda dhambi,
roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
yaani roho inayotenda dhambi hiyo ndio itakayokufa.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mwana, yaani wewe uwe mwizi, mtoto wako ashikwe apelekwe jela, hakunanga hiyo. Mwana hawezi kuchukua uovu wa baba yake, wala
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
baba hawezi kuchukua uovu wa mwanaye.
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu.
utakuwa juu yake.
Sasa Mungu hawezi kusema hivyo kisha Mungu akuja abadilike aseme hapana, huyu atabeba dhambi za watu. Na wakati Mungu ndiye ametuambia hakuna mtu anabeba dhambi za mwingine. Wewe ukizini unahukumiwa wewe, ukiiba ni wewe na madhambi yako, uende utubu kwa Mungu, uambie Mungu nimeacha na nimetubu. Lakini sio ati mtu anakubebea hivi hivi. Mpe huyu kijana aulize swali zake tano asilimu. Wewe ulisema una maswali matano, time inaenda, usije unao ukasahau haya maswali ukakataa kusilimu. Alafu kijana yetu nataka uondoke hapo, nataka kualika watu wapumzike hapo. Hebu niwaone Wakristo wao wameingia kwa leo. Wakristo, Kristo amebaki mmoja hapa kwa kiwanja. Njoo brother.
Wako wengi huko.
Na ndugu zangu njooni nyinyi wawili. Hawa wanasema watakaa tu hapo. Ona kuna mmoja pale. Kuja kaka brother. Si unaona?
Yaani mwili labda ndio Mkristo, roho Muislamu. Anasema pale siwezi fika, maana mimi Muislamu tu, natulia tulia hapa, sitaki pale bala. Haya, brother njoo. Nataka leo maswali muulize vizuri, maana kesho ndio siku ya mwisho. Sitaki tukae sana, pumzika hapo. Haya, dada una swali?
Mwalimu.
Huyu dada machoni una swali? Au una swali eh? Brother leo uko na swali? Leo umesema utulie usikize. Karibu kwa Uislamu. Uislamu ndio dini ya haki. Jana nimekufunza na ukasema utaenda kuangalia nyumbani. Na alikuwa Muislamu.
Amen.
Sasa mpe huyu kijana ulize swali yake.
Amen.
Mpe huyu kwanza. Umeuliza karibu.
Mwalimu, acha niulize tu swali yenye huyu alikuwa ameulizia Qur'ani 46:9 ambayo inasema mtume ajui atakapofanywa. Je, hilo tunapomfuata mtume ama mnapomfuata mtume sisi tunafuata Yesu.
Wewe.
Je, kama ajui venye atafanywa, je, mbona mnamfuata na ajui venye atafanywa?
Asante, mpe huyu. Alafu wewe kijana usije ukasema maswali yako haikujibiwa. Tumekupa maiki mapema unamrudishia huyu. Haya, Ustadh Qasim 46:9 Qur'an. Mtume anasema hajui atakavyofanya. Sasa mbona nyinyi mnamfuata wakati anasema hajui atakavyofanywa? Kaka anataka kujua inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu hao wengine ulape pole pole tu bila wasiwasi. Alafu huyu wa mwisho ametangaza ni mchungaji, naye utamsikiza mambo yake.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Thumma salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Swali lako nzuri, lakini rudia aya. Unajua tatizo ni kusoma nusu nusu. Hiyo aya haijaisha. Maliza aya alafu tuone je anajua ama hajui. Alafu cha pili, nikiwa hapo nimeingia nimesikia ukizungumza na mwalimu, hawezi mfuata Muhammad kwa sababu Muhammad yeye amefariki, amekufa. Sisi tukwambie ukweli, hatufuati nabii kwamba yeye dhati yake ni mafundisho. Yesu haumfuati Yesu yeye, unafuata mafundisho yake. Akisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hamaanishi alale chini tumkanyange. No, anamaanisha yale mambo anayofundisha yametoka kwa Mungu, yako na ukweli, yako na uzima, na ukimfuata utafika kwa Mungu. Tatizo nyinyi hamwafundishi watu mafundisho, mnamfundisha Yesu as Yesu. Ndio unaona majina mengi, Yesu simba, Yesu mkate, Yesu kondoo. Nyinyi hizi maneno haijafundishwa. Lete mafundisho ya Bwana Yesu ndio tujue wewe ni mfuasi wake. Soma aya. Ukiqur'ani sisi tutakufundisha taratibu. Twende.
Sema, mimi si kiroja mpya
Nini? Kwanza, mimi si kiroja mpya katika.
katika mitume,
Kwa hivyo kuona mitume wengi wamepita, Yesu mpya, mitume wengi sana wamepita. Na hao mitume waliopita hakuna hata mmoja alienda shule. Wote walikuwa wanafundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika yake. Hebu kidogo hapo wewe, kidogo kocha. Hatufanyi mazoezi kwenye kiwanja wa vita, ungemtrain ukiwa naye kabla hajafika hapa. Akifika hapa ni wetu saizi. Kwa hivyo mitume walikuwa wanafundishwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtume aliyeenda shule. Ukisikia mtu ako na PhD, ako na degree anakuambia mimi ni mtume, ujue ni muongo. Mitume hawasomi shule, wanafundishwa na Mwenyezi Mungu. Sasa mtume anasema yeye si kiroja mpya katika mitume. Twende vitu.
wala sijui mtakavyofanywa ninyi,
Katika tabia ya mitume hawazungumzi mpaka waelezwe. Inamaanisha wao hawajui mpaka wafunuliwe, na si mtume wa kwanza yeye kusema mimi sijui, na ni katika tabia nzuri mtume kusema sijui au mtu kusema sijui mpaka apate kujua. Sikia aya inasemaje kumalizia?
wala mtakavyofanywa ninyi.
Endelea.
Sifuati
Mtume anasema mimi sifuati
ila yaliyofunuliwa kwangu.
ila yaliyofunuliwa kwangu. Sasa yalifunuliwa nini kwake? Enda aya 13.
13.
Wacheni kusoma Qur'ani nusu nusu.
Hakika wale waliosema
Hakika wale waliosema si inafunuliwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika wale waliosema nini?
Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
Ukimkubali Mwenyezi Mungu wewe kisha ukakuwa na msimamo vizuri, ukatengenea kwa kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu,
kisha wakatengenea, hawatakuwa na hofu
kumbe mtume anatuambia hawatakuwa na hofu. Siku gani?
siku ya kufa kwao,
Siku ya kufa. Mtume anajua kwa sababu amefunuliwa, lakini kabla ya kufunuliwa anakuambia sijui. Akifunuliwa anakuambia ukinifuata mimi hautakuwa na hofu wala
Wala baadaye, wala hawatahuzunika.
Wala baadaye nini? Wala hawatahuzunika. Maliza.
Hao ndio watu wa peponi.
Hao ndio watu wa paradiso. Kwa hivyo mafundisho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakufundisha wewe ukifa utaenda wapi, na hakuna stori ya kwenda mbinguni. Unaambiwa hawa ni watu.